Madinidotcom.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza. Tunazungumzia generations, tunasikia Gen Z, millennial, na kuna vizazi vingi viliwahi kupita na kuna vingi vitakuja, na tunaendelea pale tulipoishia kwa sababu hii ni topic ya vizazi. Tulimalizana na The Lost Generation na leo tunaingia kwenye kizazi kinachofuata na matukio yake ambayo yatakupa uelewa zaidi kuhusiana na hiki ambacho huwa tunakizungumza. Na leo tunaendelea na yule yule mkali wa hizi kazi, Razz Mtamaduni.
Nadhani umenisoma sasa. Katika muktadha wa Afrika, dhana ya Lost Generation inaweza kueleweka kama kipindi cha miaka 1950 hadi 1980, ingawa sio kipindi kilichowekwa rasmi kama ilivyokuwa kwa Lost Generation ya nchi za Magharibi ambao ni baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Wanafuata The Great Generation, kwa Kiswahili kizazi noma, aka wakali wa hizi kazi, aka haina kutia huruma. Kwa context ya Magharibi, hawa ni kizazi cha watu waliozaliwa kati ya mwaka 1901 mpaka 1927, which wanakiita World War II Generation, yani kizazi cha vita ya pili ya dunia. Hawa jamaa walijikuta ujanani taifa linawategemea wakati ambao dunia ilishapitia mapito ya bahati bukuku. Mtu wa mwisho kuzaliwa 1927 kwa sasa angekuwa na miaka kama 97 hivi. Ni era ambayo USA ndo walikuwa tegemeo la uchumi wa dunia kwa sababu Ulaya ilikuwa imechakazwa na vita ya kwanza ya dunia ambayo USA waliingia mwishoni. Ghafla bosi kubwa akapigwa na kitu chenye ncha kali kiuchumi. Ilianza kama movie la kutisha, soko la hisa Marekani kuporomoka ghafla siku ya Jumanne ya Oktoba 1929, tukio lililojulikana kama The Black Tuesday. Nikupe idea ya The Great Depression ambayo hata shuleni waliwekaga kama kitopic hivi. Mtanange wa vita ya kwanza ya dunia umeisha na Marekani akaibuka mshindi kiuchumi kwa sababu as I told you, Marekani iliingia vitani mwishoni, kwa hiyo haijapata madhara makubwa ya vita kama nchi za Ulaya. Nchi nyingi za Ulaya ziliharibiwa vibaya, uchumi wao ukaporomoka na zikabaki na madeni makubwa. Marekani ilikuwa imehifadhi rasilimali zake na viwanda vyake vilikuwa vimetengeneza faida kutokana na mauzo ya silaha na bidhaa zingine kwa nchi za Ulaya. So ikawa inaikopesha dunia na hata dola yake ilianza kuwa na pawa kutumika duniani kote kwa sababu hii. So ikimaanisha ndani ya USA watu walikuwa wana ajira za kutosha kwa sababu viwanda na taasisi nyingi zinahudumia dunia. Ajira zikawa zinatafuta watu na sio watu wanatafuta ajira. This means watu walikuwa wanakopesheka na wengi walichukua mikopo, na ukumbuke ndo vifaa vingi vinaingia majumbani. Wakanunua vitu kwa fujo. Magari aina ya Ford T model ndo yalikuwa yanaingia, simu za mezani, radio ndo ilikuwa TikTok yao. Na kifupi makampuni yalikuwa yanauza na kuzalisha sana na mzunguko wa pesa ulikuwa mkubwa. Trending ya laki si pesa, milioni sio deni ikaendelea. Baada ya watu kumaliza ulimbukeni wa shopping na matumizi, we all know huwezi kuendelea kununua gari kila mshahara au fridge au TV. Kwa hiyo ilibidi waanze kutafuta sehemu ya kuwekeza pesa, na hapa ndipo stock market aka soko la hisa likawa kitu maarufu kwenye uchumi wa Marekani. I know kibongobongo ni watu wachache wanaelewa kuhusu mifuko hii ya kijamii na mchongo wa hisa kiujumla, but USA ilikuwa kitu cha kila mtu.
Kuna hasara gani kwenye hii? Linaweza likatokea hilo Great Depression nikapigwa na kitu chenye ncha kali mwekezaji mdogo.
Yaani katika uwekezaji wa hizi masoko ya hisa tunasema kwamba inabidi mwekezaji kwanza asubiri, asiwe na haraka, kwa sababu wanasema haijalishi soko litingishike kwa namna gani, lakini lazima linakuja wanasema linajicorrect. Wanatumiaga hili neno kwamba market correct itself, kwamba linajisahihisha lenyewe.
Kwa lugha nyepesi, soko la hisa uchukulie hivi. Mfano, una teni lako limezagaazagaa kama Mario, na badala ya kumpa mtu anayepajua kwake yule piskali, unaamua kuliwekeza kwenye biashara kubwa likuletee faida baada ya muda fulani. Lakini haiwezekani kwa sababu 10,000 ni pesa ndogo, but endapo tukiwa watu 5,000 wenye buku teni kila mmoja, it means tunazikusanya itafika milioni 50. Tukisema tuanzishe biashara wenyewe ya milioni 50, mtaji unaweza usitoshe. Lakini kuna biashara kibao kubwa tayari unaweza Kuzitumia kuzungusha hiyo milioni 50. Akirudisha zinaturudishia na riba yetu. So kila shilingi inayoongezeka kwenye ile milioni 50 yetu inagawiwa sawa sawa kwa kila mwenye bukuteni yake. Sasa imagine maisha yetu yanadamshi ghafla. Badala ya kuwa na bukuteni tu, tuwe na uwezo wa kuiweka hadi milioni 1 kila mmoja, na idadi inaongezeka kutoka watu 5,000 mpaka watu milioni 10. It means mfuko unakuwa zaidi na kuweza kukopesha mabenki au biashara nyingi zaidi ambazo wana uhakika zile hela zitarudi. Ndicho kilichotokea kwenye stock market ya Marekani. Watu wakaona mfuko wa soko la hisa unalipa. So kuliko kuweka pesa benki au kuwaza ufungue biashara gani, bora uiweke kwenye stock wa kusaidia kuiwekeza kwenye masoko ya dunia, kisha faida unaila kiulaini. Wakaanza kukopa pesa benki ili kuwekeza kwenye stock market. Ambacho hawakujua au hawakuambiwa ni kwamba hata benki nazo zilianza kuliamini soko la hisa na zikaanza kuchukua pesa za wateja na kuziweka kwenye soko la hisa. Mpaka 1920 maisha yalikuwa yanadamshi kinoma USA na uchumi wake ulikuwa kwa zaidi ya mara mbili. Mfano, sekta ya uwekezaji ilikuwa kwa asilimia 218 na soko la hisa ndipo sehemu ambapo watu wengi na taasisi walikuwa wameweka pesa zao. Kipengele kikaja kwamba uzalishaji viwandani ukapungua kwa sababu watu walikuwa hawafanyi manunuzi tena ya vitu kama zamani, wanawekeza pesa kama pesa. Kwa hiyo mzunguko wa kiuchumi ukastuck. Kutokana na hilo tukio, thamani ya kipande ikapanda. Hapa inamaanisha wakapandisha gharama za hisa moja. Mikopo ikaanza kutolewa kwa riba kubwa ili kupunguza idadi ya wakopaji. Soko la hisa likaanza kuyumba. Watu wakaanza kukosa imani, so wakawa wanauza hisa zao kwa fujo, ikimaanisha kila mtu anataka achukue chake mapema, wakati muhusika mwenye mfuko naye aliwakopesha watu ambao hawawezi kulipa kwa sababu biashara haziendi sawa. Mwisho ikabidi, kwa sababu tulikubaliana kugawana faida, basi hata hasara pia tugawane. Ilibidi kila mtu apate senti 1 kwa kila dola 1 aliyokuwa ameiwekeza kwenye mfuko. Tukitumia mfano wa bukuteni niliyokupa hapo mwanzo, ni kama waseme kwenye kila bukuteni yako uliyoiwekeza tunakurudishia shilingi 100 tu. So kwenye laki unalipwa buku. Aliyeweka milioni 1 anarudishiwa bukuteni. Mbungi likaanza, panic ikazidi, ndo kukazaliwa anguko kubwa la kiuchumi USA, Great Depression. Na nimekuambia walikuwa tegemeo la uchumi wa dunia. Bosi kafilisika ghafla, machawa wakapata tabu sana.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Great Depression ilikuwa ni wakati mgumu sana kiuchumi ambapo watu wengi walipoteza kazi zao, biashara zilifungwa na mabenki mengi yalifilisika. Kama unavyoona sasa, dola ikishuka inavuruga kila kitu. Watu walikuwa wagumu kupata pesa na chakula, na maisha yalikuwa magumu sana kwa familia nyingi. Ilikuwa na athari kubwa kwa nchi nyingi duniani, na ilichukua miaka kadhaa mbele kwa uchumi kupona na watu kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo Great Depression iliwagonga kisawasawa Great Generation mwaka 1929 hadi mwishoni mwa miaka ya 1930 walipojitafuta na kujipata. Kama ulifuatilia kwenye episodi yetu kuhusu Israeli na Palestina, tulikuletea jinsi chama cha Nazi Ujerumani kilianza kupata umaarufu miaka hii kwa sababu ya maisha kuwa magumu ndani ya Ulaya, hasa Ujerumani, hadi kumzalisha Adolf Hitler ambaye ni kipindi hiki alifanya yale mauaji maarufu Holocaust.
The year was 1939, the month January. Hitler and Nazi Germany were looking to expand, and this is what he said.
Wenn es dem internationalen Finanzjudentum in und außerhalb Europas gelingen sollte, die Völker noch einmal in einen Weltkrieg zu stürzen, dann wird das Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa.
Kwa hiyo kaboom, vita kuu ya pili ya dunia dimbani. Mtanange ukapigwa 1939 mpaka 1945. Vijana ikabidi kubadilisha sneakers za jogging na buti za wajeda, ready for war. Hii ni vita ilichukua maisha ya watu milioni 60 na likabaki kuwa janga baya zaidi la kimataifa kuwahi kutokea kwenye historia ya migogoro ya binadamu, na ndio ilifanya dunia kuamka na kusema enough is enough, kuepusha vita ya tatu ya dunia. Wakahamia kwenye vita baridi, mixa kutishiana maparachichi ya nyuklia.
Nilikwambia kwenye episodi yetu kuhusu silaha za nyuklia kwamba hazikutengenezwa ili zitumike, ila kulinda wakubwa wasipigane. Dunia ilihitaji kitisho kikubwa kuliko binadamu. Ndio maana hadi leo kuna uoga sana mataifa yenye nyuklia yakiwa yanavutana, kwa sababu uwepo wa nyuklia pekee ndio sababu ya kwa nini hatusikii vita ya Urusi versus USA au Korea Kaskazini au India au Pakistan na kadhalika. Kizazi hiki kinachukuliwa kama kizazi noma, aka Great Generation, kwa sababu ya uvumilivu wao, kujitolea kwao na mchango wao mkubwa wakati wa vita na jinsi walivyojijenga upya uchumi wa nchi zao baada ya vita. Hapa ndipo tunakutana na majina kama Franklin D. Roosevelt 1882 mpaka 1945, rais wa 32 wa Marekani ambaye kwenye episodi yetu kuhusu USA tulikwambia aliongoza taifa wakati huu wa Great Depression na vita kuu ya pili ya dunia. Uingereza walikuwa na Winston Churchill 1874 mpaka 1965, waziri mkuu aliacha historia kubwa kutokana na kuwepo madarakani wakati huu. Kwa muktadha au tukisema tuiconvert kiafrika Afrika, Great Generation ina watu kama Julius Kambarage Nyerere 1922 mpaka 1999, baba wa taifa la Tanzania na mwanaharakati wa ukombozi wa bara la Afrika aliyesaidia kuzipatia nchi kadhaa za Afrika uhuru. Tuna Kwame Nkrumah wa Ghana 1909 mpaka 1972, Jomo Kenyatta wa Kenya na wengine wengi wa miaka hii ambao kizazi chao ndicho kilikuwa na jukumu la kuongoza nchi wakati zinamalizana na ukoloni na utumwa. Ni kizazi kilichoshuhudia mambo mengi meusi yasiyosemekana, lakini waliweza kukaa chini na kuwaza wafanye nini kisitokee tena. Kwenye science ndicho kizazi kilichobuni kompyuta na hata AI tunayoiendeleza leo. Ukifuatilia stori nyingi za miaka hii utagundua walifanya mengi kustahili kuitwa kizazi noma, Great Generation. Movies za black and white na kuzaliwa kwa Hollywood. Kifupi, sekta ya entertainment ilikuwa kwenye ubora wake era hii. Then wakafuata Silent Generation.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.